Tohara kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kama sakramenti ya ubatizo. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 17, Ibrahim aliingia agano na Mungu, na ishara ya agano, na lile tunasema ni ishara ya agano katika agano la neema ilikuwa ni tohara. Mungu alimwambia Ibrahim, kwa namna hii ni ishara ya agano langu mimi na wewe. Sasa ndio maana Wayahudi walikuwa wameshika hiyo, na ndio maana walikuwa wanawaambia hao Wagalatia, kwa sababu walikuwa wanawaambia kama mjatahiriwa, maanake hamjafanyiwa tohara, ninyi mbele za Mungu hamna chochote kinachowathibitisha kwamba nyinyi ni watu wa Mungu. Paulo akaja akawaambia, kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Kiumbe kipya maana yake ni kwamba kumwamini Yesu Kristo. Cha msingi ni kuwa ndani ya Kristo kwa njia